Haleluya! Si wamefanya kazi nzuri, tuwapongeze kwa kazi nzuri na tumwambie Bwana aendelee kuwainua. Hiyo ni kuwatia moyo that they are doing a good work. Hallelujah. Last week tulisoma Isaya 45 na imekuwa nikitafakari maneno hayo, na wiki hii Bwana akanizungumzia, na moja hata waliimba wimbo wangu diaspora, waliimba ile kitu ni kama anaenda kuhubiri. Haleluya! Hii ambayo ni wimbo inasema Mungu anasema tujiachilie kwake, tunajulikana, tunashinda makondoo na mashomoro wengi. Haleluya! That is the one for today. Maana Bwana alikuwa ananiuliza, ndio haya nimesema nitawapatia yote, lakini itawafaidi nini mwanadamu kama tutapata kila kitu hapa na tukose ufalme wa mbinguni? Itakuwa hatari kubwa. Praise the name of Jesus. Siku ya leo nina neno lako mpendwa, ya kwamba Bwana anataka umtazamie, Bwana anataka umtafute sana, Bwana anataka umtegemee, hayo mengine yanashughulikiwa. Haleluya! Kwa hivyo karibuni sana kwa ibada yetu ya siku ya leo, wiki ya kwanza, tarehe ngapi? Tarehe 2 mwezi wa 10 na mwezi wa 11. Tumebakisha tu mwezi mmoja tuweze kukamilisha mwaka huu. Si ni neema kubwa zaidi? Si tupepe Mungu na malaika mikono tumwambie asante kwa neema, maana sio kawaida, ni neema yake. Haleluya! Na kwa hivyo nimeona Morgan ni sawa. Tutaingia katika neno letu siku ya leo, ni Mathayo 6 na mstari wake mdogo wa 33. Amen. Tuko hapo. Ni somo tungeanzia hapo 25, lakini nafikiria tukifika nyumbani tunaweza kusoma kuanzia hapo 25, lakini kwa leo wacha tuanzie 31, 2 na 3 tukaweze kumwambia Bwana atusaidie. Naomba msomaji tukaweze kusomewa
Mathayo 6:25 mstari wake
6,
31.
tuanzie hapo 31, 32 na 3.
Biblia Kiswahili inasema hivi: msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili neno nimewahi lihubiri nafikiria mara mbili tatu. Na nilipokuwa na tafakari kuhusu neno la siku ya leo, sababu Sunday Bwana Alitunenea akituambia ya kwamba kuna mambo anaenda kufanya, na tunakuta wengi hata hapo mbeleni waliomba Bwana mambo na akawapa, lakini yale mambo yalipokuja wengi wakatoka katika njia za Bwana kwa sababu wamepewa yale waliomuomba Bwana. Na unapoangalia kama mwanadamu, huwa saa ile tuko na shida, tunamuita Mungu sana atusaidie, atuneemeshe, atubariki, atufanye hivi na vile. Lakini tunapofika mahali yale mambo yanapokuja kabisa, mwanadamu amesahau. Kama alikuwa ni mcha Mungu, anaweka Mungu kando, anaambia roho yake tulia, kula na kunywa, kile chote chochote uliomba umepata. Sasa hakuna hali ya kusumbuka sana. Na mataifa hayo ndio wanayotafuta, hata kwa vita, hata kwa yale mambo tunaona wanapigana, kwa sababu kila mtu anafuruta upande wa kwake. Na Bwana akaniongelesha akiniambia, ambia watu wangu mimi ni Mungu wao, na ninajua ni nini kila mmoja wenu anahitaji. Kile kinatakikana kwetu sisi ni tutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo mengine atatuzidishia. Anataka uache kuwari, uache kuuliza maswali mengi. Uchumi wetu unaendelea ikiharibika, tutakuwa namna gani? Ukisoma hapo mbele utasikia Biblia inasema ya kwamba ni nani kwenu ambaye katika kusumbuka anaweza kujiongezea kimo chake ama kujipunguzia kimo chake? Ni nani katika masumbufu anaweza kufanya hivyo? Kwa hivyo Bwana anajaribu kutuelezea katika hizi nyakati za mwisho, anataka tutafute haki zake na ufalme wake. Hayo yote tunahitaji atatuzidishia. Anajua unahitaji nini. Watoto wanahitaji masomo, unahitaji mahali pazuri, unahitaji nyumba nzuri, unahitaji kukaa katika atmosphere nzuri. Lakini je, unamtafuta Mungu bila unatafuta haya mengine? Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuache kujisumbukia. Ukisoma hapo mbele anasema Solomon, King Solomon, Suleimani katika fahari yake, na vile tulisikia alivaa zaidi, alikuwa na mavazi ya ajabu, alisifiwa kwa mavazi, kwa mambo mazuri aliyokuwa akifanya. Lakini Biblia inasema hata Solomon katika fahari yake yote, tukifananisha na rose flower moja, Biblia inasema ya kwamba hakuvaa akafanana hata na rose flower moja na hiyo fahari yake yote. Wewe ni gani utavaa kuliko Suleimani? Wewe ni nini utapata kuliko Suleimani? Alipata kila kitu, lakini Biblia inasema fahari yake haikufananishwa hata na ua moja. Kwa hivyo wana Biblia inasema hivyo basi ninawaambia, tafuteni ufalme wa Mungu na haki zake, na hayo mengine mnahitaji mtazidishiwa. Unahitaji watoto ndio utapata, lakini mtafute Mungu kwanza. Unahitaji nyumba ndio utapata, lakini mtafute Mungu kwanza. Unahitaji mke ndio utapata, lakini tafuta Mungu kwanza. Unahitaji mume ndio utapata, lakini tafuta ufalme wa Bwana na haki zake, na hayo mengine mutazidishiwa. Bwana yu tayari kuwazidishia watu wake. Anataka aone imani yako iko kwake, nguvu zako zote ziko kwake, fahari yako yote iko kwake. Ndio sasa atakuzidishia hayo mengine. Bwana asifiwe. Sababu mwimbaji anasema kwa wimbo wa Kikuyu, Gĩa ciana waregire kwĩrira ũgĩhikania, menya mũndũ wa thĩ ndainaga tondu nĩ atinia aingĩ twĩna athuri mĩciĩ no tũtikenaga nĩ ũndũ wa ma. Rĩngĩ nĩ athuri aingĩ twĩna atumia mĩciĩ no tũtikenaga nĩ ũndũ wa macio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema unaweza oa hata hiyo kuoa kiolela na ikuwe ni majaribu yako ya baadaye. Unaweza oa mume mzuri, lakini kama ukuwa ndani ya Kristo anaweza kuwa majaribu. Mpendwa, unaweza pata na watoto na wakwe ndio headache yako kila siku. Kwa hivyo ni vyema kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, na haleluya, na hayo mengine utaweza kuzidishiwa wakati Bwana atakupa mume ndani ya Kristo. Wapendwa, itakuwa ni furaha ya milele wakati Mungu atakupa watoto ambao ni ndani ya Kristo. Hauta regret kwa nini nilipata watoto, maana ni wengi wapendwa wanaolilishwa na baraka ambazo waliomba na walipata, lakini hawana amani kwa hizo baraka. Ninawasihi wa Joyland na watumishi wa Bwana, wacha tutafute ufalme wa Mungu na haki zake. Enenda kwa njia za Bwana, enenda kwa sheria za Bwana, ili utakapobarikiwa ndani ya Kristo, hata utadumu ndani ya Kristo na hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi kuoa na harusi ni kusudi ati ndio ukioa kutakuwa na shida, lakini neno linasema tutafute ufalme wake kwanza, na tutafute ufalme na haki ya Mungu. Kutafuta, seek ye the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Bwana asifiwe. Hallelujah church. Tuko pamoja. Tutafute ufalme wa Mungu na haki. Kijana, tafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Mama, tafuta ufalme wa Mungu. Hata kama mboma unaona inatingisika, mwambie Bwana, nitakutafuta. Ulisema nikuite, ninaposhindwa nikuite. Hivi sasa nimeshindwa, ninakuita. Bwana, simamisha nyumba yangu, simamisha familia, simamisha watoto, simamisha jamii. Maana Biblia inasema ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu na haki zake, hayo mengine tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mama na una roho ya kutii, maana Biblia inatuambia wake ni kusubmit, si ndio? Amen. Si wake ni kusubmit na waume ni kupenda. Basi ukiwa ndani ya Kristo, hata kama wewe ndio nani, utajikuta una submission. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hiyo ndio kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana anataka tukae namna gani? Hallelujah. Kama ni waume, Bwana praise the name of Jesus. Then ukiwa ndani ya Kristo utaangalia, ujiangalie ni wapi sijaenenda. Hiyo ndio kutafuta ufalme wa Mungu na haki. Amen. Amen. Kutafuta ufalme wa Mungu na haki zake. Ufalme wa Mungu na haki zake. Kama ni watoto kwa nyumba, mnafaa mkae namna gani na wazazi wenu? Mungu amesemaje? Haleluya. Kuna kutii, kuna honor. There is that honor. The Bible tells us, the book of Ephesians, tunapo waheshimu wazazi wetu na kuwaona, then tutakuwa na baraka ya miaka mingi. Haleluya. Mzazi asiongee na mtoto ukaongea, hata kama tuko Gen Z na Gen hiyo Alpha. Amen. The Bible haijawahi badilika. Hallelujah. Otherwise wangesema to change hii verse Alibadiliki. Ni neno lako tu. Haleluya. Neno la Bwana halitabadilika. Kama imesemekana salvation is a must, kama imesemekana respect is a must, kama imesemekana love is a must. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuenende katika njia za Bwana ili tuzidishiwe haya mengine yote. Ni nini tunapomtafuta Bwana? Ni nini tutapata? Praise the name of Jesus. Hata Petro alimuuliza Mungu, alimuuliza Yesu, na sisi tumekufuata, tutapata nini? Si mnajua vile aliambiwa? Si aliambiwa vile watapata 100 folds. Ama msome Biblia. Haleluya. Tutapata nini sisi tunaokufuata? Sisi ambao tumeacha vile Biblia imesema tuache hayo yote tumtafute Bwana, atakuzidishia. Haleluya. Lazima uenende katika njia na sheria za Bwana. Kama Biblia imesema usitukane, achana na matukano. Amen. Kama Biblia imesema heshimu, basi kuwa na heshima. Hiyo ndio kutafuta ufalme wa Mungu na haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. GNC wanasema ukimwongelesha na yeye anakuongelesha, it is good. Lakini hiyo kesi utaikuta mbinguni. Praise the name of Jesus. Let our GNC hear that. The respect remain and it is a must. Amen. According to the word of, but according to the law of our nation and other nations, inasema usifinyiliwe, shetani ashindwe, sababu law hata yetu ya Kenya ilisainiwa watu, kama unataka kukua mzee mwanaume na wewe ni mwanamke ukue, shetani ashindwe. It's said in the Bible. It's said in the Bible and it is their right. It's said their right. Shetani ashindwe. Tunakemea hiyo pepo katika jina la Yesu. Kwa generation zetu isipatikane. Na kama kuna chembe chembe kama hiyo itokomee mbali kwa jina la Yesu Kristo, because it is not in the Bible. Can we say the truth? Tunaweza sema ukweli. Bwana asifiwe. Tunaambia tutafuta ufalme wa Mungu na haki. Kuna mahali Biblia imeturuhusu today, kwa sababu mimi niko na sauti kama ya mwanaume, na niseme from today now mimi naitwa Martin, si Martha. Shetani ashindwe. It is in our law, it is law inakubaliana. But what does the Bible tell us? Neno la Bwana linasema namna gani? Praise the name of Jesus. Tuinue, niinulieni mikono, tuko pamoja. Bwana wabariki. Hallelujah. Na hiyo ni roho ambayo ni ya kuingia kwa watoto wetu wakatoka kwa njia za Bwana. Tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of Jesus. Tutafuteni ufalme wa Mungu na haki. Hata kama umetoka kwa generation ambayo ni mbaya, wapendwa, tunapokuwa born again tunabadilishwa. Tumekuwa sasa sisi ni viumbe vipya. Mikakati ya zamani ambayo ilituelekeza kwa njia mbaya tumetoka. Tunatafuta ufalme wa Mungu peke yake na haki zake, na tunapotafuta ufalme wa Bwana atatuelekeza na atatuzidishia ile kitu hauna. Bwana asifiwe. Ile kitu hauna ndio Bwana amesema atakuzidishia, na kulingana na mahitaji. Haleluya. Ile kitu hauna ndio Bwana anakuambia wewe mtafute. Amen. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Tumtafute Bwana wakati unaokubalika na usio. Praise the name of Jesus. Nyakati hizi ni za hatari, na roho zetu zimekuja kuhalalisha hata kitu mbaya, lakini sisi kama Wakristo, mimi kama Mkristo, tutasimama.
Imefika wakati kama Yoshua ni kuambia wanadamu, simameni na Mungu wenu, simameni mtumikie Mungu wenu. Utasimama kama Yoshua, utasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi nitaji hapa mbele za Bwana, nitamtumikia Bwana na nyumba yangu. Tutasimama kama Shadrach, Meshach, Abednego. Walikataa kucompromise hata wakati mambo ilikuwa yawe mazuri kwao, walisimama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yako magumu, walisimama na wanaona kweli kuna moto, lakini hawa vijana ambao ni wajasiri, vijana ambao walimjua Mungu wao, vijana ambao hawakutaka kujichanganya, kulikuwa na nafasi ya kucompromise, si ndio?
Yes.
Bwana asifiwe. Lakini walijua kumtafuta Mungu. Vile tunaambiwa tutafute ufalme wa Mungu na haki. Wakasimama, wakapembelezwa na mfalme, lakini wakasema, mfalme uishi milele, lakini huyo Mungu hatutamwinamia. Walikuwa na standard yao, walisema tunajua kumtafuta Mungu wetu, hata tutuzidishia neema, na hata asipotuzidishia hiyo neema ya kuishi, bado tukienda tutamwona. Haleluya! Ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya kumtafuta Mungu, roho ya kusimama, roho ya kumpenda Mungu na moyo wako wote. Na sasa ndio Bwana ameniambia, ambia watu wasimame wanitafute. Tutafute ufalme wa mbinguni, maana hayo yote tunatafuta yatapita. Praise the name of Jesus. Mwimbaji anaimba anasema, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama,
neno la Bwana, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Oh, fahari yote itapita, na mali yote yana mwisho, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno la Bwana hilo neno ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Urembo nao utapita, elimu nayo itapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno la Bwana
litasimama,
kweli, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Urembo wako utapita, umama wangu utapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno la Bwana
litasimama,
ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Na shepu zote zitapita, urembo wako utapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno, neno
litasimama,
ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Yote tunayoyaona yana mwisho. Praise the name of Jesus. Magari, mashamba, manyumba, neno la Bwana linasema yote yatapita. Nakumbuka siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake wakamwonyesha fahari na ujenzi Ya jiwe. Haleluya! Hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe, yote yatapita. Neno la Bwana peke yake ndio litakalosimama. Wewe uliyemtafuta Bwana ndio utakayesimama wakati huo. Haleluya! Tutafute mambo ya kudumu, maana mambo ya hapa ni ya muda tu, iwapo tunayahitaji. Praise the name of Jesus. Nani hahitaji kitu kizuri? Tunahitaji. Na Biblia inasema tafute. Niliwaambia hatuendi mbinguni style ya Lazarus, tunaenda style ya Abraham. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Mungu akuwezeshe uende style ya Abraham. Hallelujah. Style ya Abraham na baba wetu wa imani ambao walienda wakiwa Bwana amewabariki. Hallelujah. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na neno la Bwana likasema, na huyo mpendwa akalala akiwa ameshiba siku na akiwa na fahari kubwa. That is the will of God. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Lakini kwanza tunaambiwa tutafute ufalme na haki. Bwana akusaidia kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Hallelujah. Wacha kutafuta yale yaliyopita, tumeachana nayo. Hallelujah. Ulizaliwa kwa familia masikini, usifikirie utakufa hivyo. Hapana. Bwana anabadilisha. When we become born again, new things happen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ubadilisha, Bwana ubadilisha mambo. Amesema tutafute ufalme wake. Labda hawa wa zamani walitafuta habari ya vizazi na vizazi. Praise the name of Jesus.
Yes.
Hallelujah. Tuko pamoja. Unajua katika nchi za Kiafrika ama hii Kenya yetu, wewe umetoka kwa kabila yako na mahali umetoka, nimetoka Meru, wengine wametoka Lodwar, wengine wametoka Busia, wengine wametoka Ukambani. Kuna zile desturi zao walitafuta, wakatafuta, wakafa wakitafuta na wakufanikiwa, maana walikuwa wanatafuta mambo yao ya kwao. Lakini hapa Biblia inatuambia utafuteni ufalme wa Mungu na haki zake, hayo mengine mtazidishiwa. Ni yapi hayo tunazidishiwa? Amani mtazidishiwa, furaha mtazidishiwa, long life mtazidishiwa, neema mtazidishiwa, kibali mtazidishiwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa sababu ya nini? Hatutafuti vile baba yangu alizaliwa na vile kulikuwa. Hiyo ilikuwa enzi zao. Praise the name of Jesus. Here I am. Natafuta ufalme wa Mungu peke yake na haki zake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulizaliwa kwa familia gani, ukitafuta ufalme wa Bwana anakuinua. Haleluya. Ukitafuta ufalme wa Mungu anakuzidishia. Hata kibali hukukuwa nayo unaonekana. Kama watu wa kwenu walikuwa waonekani, neema inashuka, unaanza kuonekana. Ribabo ya nterebosika, rabo ya tarabasia. Watu hawa watainuliwa, watu hawa watabarikiwa. Hata kama walitoka kwa generation ya laana, wanatafuta ufalme wa Bwana na haki ya Bwana, hawa wazidishiwe. Bwana inua watu hawa, Inawezekana mtu anajua historia yako. Hey, my Lord, my God. Hii Baba yangu Jehova, Mungu wa Israeli Jehova, kama vile uishivyo milele Bwana, wewe unainua Jehova, wewe unayebariki Mungu wa Israeli, umesema tukutafute hapa Joyland tunakutafuta Bwana. Ninaomba neema mpya ya maendeleo, ya kuinuliwa, ya kuvuka mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Baraka mpya zianze kuchipuka ndani ya watu wa Mungu, maana hawa ni watumishi wako, wasiaibike Bwana. Hakuna aibu, tunakutafuta wewe peke yako, tunatafuta ufalme wako peke yako Mungu. Jaza watumishi wako, inua watumishi wako, wabariki na kuwazidishia neema kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tutalitaja